Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakielekea katika mchezo wa pili wa makundi ya kombe la shirikisho, mchezo wa kwanza waliweza kuizima ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa magoli 3-1, Simba wakiibuka kidedea katika mchezo huo na kujikusanyia pointi tatu muhimu kabisa. Lakini kitu ambacho kimeweza kufurahisha zaidi ni goli liliweza kufungwa na Pape Ousmane Sakho kwa njia ya acrobatic, ambapo ni tik-tak maridadi kabisa iliyoandika goli la kwanza kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club na kuwafanya mashabiki kufurahi kweli kweli. Basi goli hilo limeweza kuingia katika yale magoli bora kabisa ya wiki ya CAF katika upande wa kombe la shirikisho. Basi kupitia peji yake ya Instagram, Ahmed Ali, msemaji na meneja wa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, yeye kupitia ukurasa wake anaandika nasema, goli la Pape Ousmane Sakho dhidi ya ASEC Mimosas limeteuliwa na CAF kuwa goli bora la wiki kwenye mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Katika mechi 7 za shirikisho zilizochezwa wikendi hii, jumla ya magoli 16 yamefungwa. Kwa mujibu wa CAF, goli la Sakho ni bora kuliko yote. Hao ni CAF. Kwa sisi Simba, goli la pili kwa ubora ni la Peter Banda na la tatu ni la Shomari Kapombe ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penalty. Basi hizo ni tambo kwa upande wa Ahmed Ali, lakini ndio hivyo kwamba goli la Pape Ousmane Sakho la Tiktaka limeweza kuteuliwa kuwa goli bora la CAF kwa wiki hii katika kombe la shirikisho. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.